Wow. Leo nimekuja kuongelelea kuhusu mambo na sales. Kampuni mingi saa hii zimebaki tu kwa kuajiri wale watu wenye wanatafuta kazi ya sales. Kazi ya sales ni hatari sana. Mimi nimekuja kukuambia mambo yenye watu hawatakangi kusikia. Watu wenye wametoka shule wakianza kukuja kufanya kazi ya sales, kitu ya kwanza ukipata pesa za kwanza zenye utapata kutokana na sales, usitoe fungu la kumi hata kidogo. Usitoe ile kitu inaitwa mazao ya kwanza. Hiyo kavasi ya Bible kwanza ignore. Kitu kingine ni ukweli, tunajua kwenye umetoka kuko na mashida mingi. Kama unafanya kazi ya sales, kwenye umetoka, kitu ya kwanza ignore. Kwanza jijenge, ubuild self esteem yako. Sasa if you build high self esteem, kuko na ile confidence yenye inatokanaga na wewe. Sababu tuseme for instance, maybe umeajiriwa kwa kuuza gari na maybe Mungu akakusaidia ukauza tugari tuwili na kalitaina kako ukapata kagari kako 60 ama 70, nawe ndio hiyo na kiherehere yako umeanza kutoa hiyo pesa fungu la kumi, ukitoa pesa sijui za nini, ukipeleka zingine nyumbani, ati sasa umeomoka. My friend, sasa saa zote unatakuwa umeparara. So kuko na uwezekano watu waanze kusemaga kwa kale kamzee kenye kanaparara kanauzaga gari na pale, sababu za hiyo wewe ni kijana, lakini shida imekusukuma ukakaa kamzee. Kausha kitu ya kwanza, kausha watu ya kwenu wasijue kama uliajiriwa, na kama uliajiriwa umepata kakitu. Kitu ya pili, kausha pasta wako, usimpe kakitu mwezi huu. Anza kutoa fungu la kumi kuanza mwezi wa nne, wa tano, wa sita kuendelea na huko, sababu that money you get, plow back on yourself. Hiyo pesa nunua marudhi, hiyo pesa nunua marudhi, hiyo pesa kula vizuri. Hii mambo yako ya kukula masikio ukipita kwa barabara, kukula mutura ukipita kwa barabara, mara matumbo, kichwa, kwanza wachana nayo. Hiyo vitu inafanyaga your self esteem ichuke chini, sababu hata chenye umekula, ushawahi kukula kitu ukatamani yule mtu mwenye neighbor alikuonaga ati wewe hutoshi poa, ajue sasa wewe ndio unapima ile nyama. Ende upime kanyama, ukule ukule vizuri, your esteem iweze kuamka. That is how kama ulikuwa umeuza product mbili mwezi huu, I can assure you next month sababu ya ile zero yenye utakuwa, sababu ya ile marudhi yenye utabai, ile kukula vizuri kwenye utakula vizuri, my friend, that is how kutoka hapo utaona sales zako zinaenda juu, and considering you are paid based on commission, utakuta wewe maisha yako imeenda juu. Kama wewe ni msichana na uko na mtoto, wacha kwanza kumhamisha shule, wacha kiherehere, wacha kwanza kuhama na mshahara ya mwisho ya nini ya the first salary. Hapana, kwanza maintain ile kitu iko, katoto kako kanunulie tuguo. Kama wewe ni kadem vaa vizuri, kama wewe ni kichali nunua zile marudi zenye zina rhyme, zina rhyme na ile kazi yenye unafanya. I can assure you, you never regret kusema kazi ya sales ni ngumu. Watu wanasema kazi ya sales ni ngumu sababu they don't want to invest back kwa ile kazi yenye unafanya. Maybe hata unaweza toa ngiri moja ama ngiri mbili uweze kupromote the product kwa online, uweze kukua kushout sana kwa online, ndivyo watu waweze kukununulia product sana. So wengi wenu mtaona nikiwa mbaya, lakini hiyo ndio ukweli wa maneno.